Safari unapoianza na kusafiri, kuna wakati unafika unachoka, unahitaji kupumzika kama hivi. Maana katika safari yawezekana umetembea mwendo, miguu imechoka, mwili umechoka, na wakati fulani wengine ukata tamaa. Ukiketi itakuwa vizuri. Leo somo linasema pumziko safarini. Siku ile baada ya usingizi mtamu Adamu aliyoupata, usingizi mtamu baada ya uumbaji, akiamka asubuhi yake, bila shaka alifurahia kuona viumbe mbalimbali. Bila shaka alifurahia kumwona mkewe Hawa. Bila shaka alivutiwa na viumbe, naye mke wake wakiwa pamoja. Bila shaka siku hiyo waliimba pamoja. Sijui ni wimbo gani. Ikumbuke. Natamani sauti ya Hawa isikike ili tumsikie kwa nguvu kabisa. Unaweza kuchukua mikrofoni iliyoko pale ili sauti yake isikike kwa nguvu kabisa. Ukasimama hapa hivi.
Ikumbuke kote Sabato ya Bwana, siku tamu na bora kupita nyingine, yatuletea raha na furaha kweli. Mwanga wake huangaza urembo wa Yesu. Karibie, karibie, Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha.
Huo wimbo, yawezekana hata wimbo mwingine waliimba, lakini wimbo wao ulikuwa ni wa furaha kwa sababu ilikuwa siku ya ajabu na kupendeza. Kabla yake ilikuwaje? Mungu alikuwa amefanya kazi kwa siku sita. Amefanya kazi kwa siku sita. Unajua wewe wiki hii umekuwa ukifanya kazi tangu Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, na watoto hawa wanazifanya kazi zao wakidhihirisha jinsi walivyozifanya kazi zao kwa siku sita. Biblia inasema katika Kutoka 20 fungu la 8 inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi. Kazi gani? Kazi ya kupiga kiwi. Kazi gani? Hebu sogeni mpepete mpaka hapa. Kazi ya kupepeta. Sogea tuone. Kazi ya kupepeta hapa nimeona. Sogea na vitu vyenu hapa. Oh, siku sita zote ufanye kazi za kuandaa matunda na chakula. Kazi gani? Ufanye kazi ya kufagia. Kazi gani? Ya kupiga pasi. Lakini siku ya ni Sabato. Siku hiyo usifanye kazi yote. Usifanye kazi yote. Siku hiyo unaachana na kila kitu. Mwanafunzi haendi shule tena, hufanyi kazi tena.
Nimesema siku ya ngapi hiyo? Ya saba. Na kwa sababu hiyo watoto watakuwa wamepanga mstari hapa, watoto saba mwanzo mpaka mwisho, wakiwa wameshika glasi zao hapa, wakiwa wameshika glasi mkononi, watoto saba wakiwakilisha siku saba zile nazozizungumza. Wameshika glasi zao mkononi siku saba zile, kila mmoja akuchukue moja. Ehe, saba saba moja. Wewe unayo mkononi? Unayo? Una? Kila mtu ashike glasi, watoto saba. Ukishapata saba, ukikosa, haya, mstari mmoja hapa hivi, mstari mmoja. Haya, haya, sogea mbele hapa, ha, ha, hapa, watoto saba. Ehe, wewe sasa kwa kuwa umekosa, shikilia tu hivi hapa, na wewe umekosa, shikilia hapa hivi. Wewe umepata, Kurwa na Doto, simama hapa, mjipange mstari, mjipange mstari, mjipange mstari, watoto saba. Nafafanua kwa watoto ili waweze kuelewa kwamba Mungu aliumba tangu siku ya kwanza. Siku hii ilikuwa njema na nzuri, kila kitu kilikuwa kamili. Glasi nyanyweni juu waone. Tumeweka tu maji humo ndani, ikimaanisha ilikuwa na tayari siku hiyo kamili. Siku ya kwanza aliumba akamaliza, akasema ilikuwa ni njema. Siku iliyofuata ya pili akaumba, nayo ilikuwa njema kwa ukamilifu, maji hata yanalingana. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Biblia yangu nikisoma katika Kutoka 20 fungu hilo hilo ambapo tumesema ikumbuke siku ya Sabato, anatukumbusha kwamba alipoumba, ilipofika siku ya saba alifanya mambo makuu mangapi? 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 Matatu. Mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, aliitenga, akaifanya, anasema Biblia inasema akaibariki. Hebu kaa kwanza hapo mwanangu. Katika mambo matatu nayasema, jambo la kwanza aliitenga, aliitakasa, akaifanya ya pekee, tofauti na uliopanga mstari hapa. Ameitakasa, akaitenga ya pekee. Jambo lingine, alipumzika. Simeona ameketi, alipumzika, inawakilisha kupumzika. Na mwisho Biblia inasema tena katika siku hiyo anasema aliibariki, alipumzika, aliibariki na kuitakasa. Kwa hivyo ukiangalia katika siku zote hizi kwa macho yako utaona siku ya kwanza na ya pili vyafanana, ndio vilifanywa na mambo yake yote kwa ukamilifu. Nyanyua glasi. Lakini siku hii ya saba aliipa vitu vitatu. Alipumzika kwa maana ya kustarehe, alibariki na alitakasa. Watoto nauliza, leo ni Ijumaa, kesho ni Sabato ambayo tunaanza jioni ya leo. Ni mambo gani ambayo Mungu aliongeza kama thamani kwa siku hii ya saba? Mtoto yupi anataka kusema hapa? Nyosha mkono juu. Aha, ehe. Swali ni hili. Je, ni mambo gani ambayo Mungu aliongeza thamani katika siku ya saba ambayo ni Sabato? Aliongeza tofauti na siku zote. Mtoto anayetaka kunyosha mkono, nani yuko tayari? Ah, haya.
Alipumzika na kuibariki,
Bado moja.
akaitakasa.
Akaitakasa. Haleluya! Hayo mambo matatu. Swali langu ambalo nauliza, je, ni mambo gani tunapaswa kufanya siku ya Sabato? Mtoto aliyeko hapa anataka kujibu ni mambo gani? Labda nianze mwanzo huku. Oh, huyu ni Doto, ni Kurwa. Wewe ni Kurwa Doto. Mambo gani tunapaswa kufanya siku ya Sabato?
Kwa leo.
Mmesikia hiyo hiyo?
Mambo gani tunapaswa kufanya siku ya Sabato?
Kuimba.
Kuimba. Jambo lingine?
Kukutana na marafiki.
Kukutana na marafiki. Oh, jumuiya safi.
Kuomba.
Kuomba. Aha, wa mwisho huyu?
Kusoma neno la Mungu.
Kusoma neno la Mungu. Haleluya. Yapo mambo ambayo twapaswa kufanya siku ya Sabato. Moja wapo ni kuabudu. Tumesikia mambo haya hapa: ibada, kuimba, kusifu, kutoa sadaka. Lingine twaweza kutoa huduma, kutembelea wagonjwa na wahitaji. La tatu, kujineemesha kwa kusoma neno la Mungu, kwa kushuhudia na kushuhudia viumbe vya asili. Labda niwakumbushe, kwa kuwa Mungu aliumba na akaweka siku hii kuwa ya pekee sana. Kama watoto, labda Auntie B nimuulize, kawaida siku ikiwa kuu sana, mambo gani wafanya na watoto au unawafanyia watoto?
Kitu cha kwanza, chakula kinakuwa kitamu.
Haleluya.
Maandalizi ya chakula yanafanyika. Na kwa sababu tunasherehekea, wakati fulani tunafikiria tunapika pilau au wakati mwingine vinywaji Vizuri kama juisi.
vizuri kama juisi.
Wakati mwingine pia tunakuwa na wakati fulani wa kuimba kama familia. Hasa kama tunapofungua Sabato kama namna hii. Ni vitu tunaweza kufanya.
Natambua kila inapofika Ijumaa, Sabato inaingia. Wewe mtoto unafurahia kitu gani siku ya Sabato kinafanyika? Kizuri kabisa, kizuri kabisa, unasema hiki huwa ninafurahia, ninapenda. Sogea.
Kukutana na marafiki.
Kukutana na marafiki. Swali hili, je, ni mambo gani ukiyafanya unaiharibu kabisa Sabato?
Kufanya kazi siku ya Sabato.
Shusheni glass. Twaweza kuiharibu Sabato na kuondoa utukufu wake na utakaso wake. Ehe.
Kucheza.
Uko sahihi. Wote wana mawazo chanya wakisema hata kucheza kanisani waweza kuharibu. Katika kitabu cha Ezekiel 20 fungu la 12 inasema, tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara. Kumbe Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka, hakuna aliyejitungia kwamba basi ikifika Ijumaa Sabato. Anasema naliwapa, anasema naliwapa Sabato ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi. Kumbe Bwana ndiye anayetutakasa kwa kujumuika, kwa kuitunza Sabato, twasikiliza, twatii, twafanya kile Bwana alichotupatia, na Bwana anatutakasa pamoja na Sabato. Je, Sabato mbinguni itakuwepo? Ndio swali najiuliza. Isaya 66 fungu la 25 inasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi, na Sabato hata. Itakuwaje? Wanadamu wote watakuja kama hivi, watakuja, lakini wakija watafanya jambo moja, wataabudu mbele za Mungu Mwenyezi. Wangapi wanatamani si hapa tu duniani kuitunza Sabato, waitunze hata mbinguni? Oh, watoto, nimeona sasa. Kuanzia leo anza kuitunza, fanya maandalizi yako mapema mapema sana, fua nguo, piga pasi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa. Na kukumbusha na kuachia mambo matatu. Tunza Sabato. Watoto, tunza Sabato, siku ya pumziko, Jumamosi. 2, pokea baraka za Bwana kupitia Sabato. Njoo upokee baraka, upokee utakaso. Bwana ndiye anayetutakasa. Rafiki zangu, jioni ya leo ninakukumbusha, Wewe uwe mmoja kati ya wale wanaotunza Sabato na kukumbusha. Na tunapokuja Sabato tusije mikono mitupu, tuje na Biblia zetu, tuje na vitabu vya nyimbo, tuje na lesoni, tuje na sadaka zetu, sawa? Na ikiwezekana siku ya Sabato ujiandae kutenda mema, kumsaidia rafiki anayeshindwa kusoma Biblia, kumsaidia rafiki kukaa kwenye kiti kizuri namna hii. Na kwa kufanya hivyo, maamuzi hayo yatakuwa yametusaidia kuwa marafiki wa kweli wa Mungu. Bwana awabariki. Sasa ni mmoja kati ya hawa tu ataomba. Nani anatamani kuomba? Hebu tazama, shusheni mikono. Nani anatamani kuomba? Je, unaweza kumpa mwenzako aombe?
Tuombe. Baba na Mungu wetu mbinguni, asante kwa ulinzi umetulinda mpaka sasa, tuongoze mpaka tulipo, tuongoze kwa Yesu. Amina.
Amen.